So leo nitaonyesha jinsi ya kudesign poster kwa ajili ya Instagram, ambayo makampuni mengi yanatumia siku hizi kupost vitu ambavyo ni vizuri kwenye Instagram zao. Wanatumia ma graphics designer kuwa designia vitu ambavyo wanavipost kwenye social network zao. Na leo nafanya kazi ya wauzaji wa kompyuta inaitwa Compulinux, ni wateja wangu wa siku nyingi. Kuna screen mpya wameziweka dukani mwao, kwa nawatengenezea poster kwa ajili ya kupost. Kwa cha kwanza nitabidi ni download hiyo screen, alafu nije kui place kwenye artwork yao, ni resize vizuri kabisa iwe inaonekana na details zake zionekane. Hicho ni kitu muhimu sana. Unaweza kuweka picha ikawa inaonekana wakati maneno hayaonekani. Kwa hiyo unaona hapo nisha resize, ishakaa vizuri. Kwa hiyo nitaanza kucheza na detail kwa sababu ni artwork ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kuna vitu vya kubadilisha, jina la product, uwezo wake, detail zake zote inabidi kuzibadilisha badilisha ili iendane na picha. Kwa hiyo naweza kutumia njia nyingi, naweza kwenda kwenye Google nika Google taarifa za hiyo item nikawa nazipachika, au naweza nikaipiga picha hiyo item kwenye sehemu ya details zake zile nikawa nazipachika. Lakini kwa kuwa mimi nilifika pale dukani na nikapiga picha ile screen kwenye upande wa details zake, nafikiri nitatumia njia hii. Kwa hiyo unaona hapo naanza kubadilisha jina. Hii ni HP X32, ni screen. Nabadilisha ili iendane na hiyo product. Then nakuja kubadilisha model namba yake, model yake. Hiyo ni gaming screen, lakini si kama ni gaming monitor. Kwa hapo naangalia kule kwenye details zake niweze kuona kitu gani haswa hiki ambacho nasoma hapo vizuri ili nijue ni kitu gani niandike, kitu gani. Unaona hapo ilikuwa ni gaming, kwa ni HP X32 ni monitor, sio screen. Kwa naendelea hapo kudesign, nabadilisha details zote taratibu taratibu ili iendane na hiyo product. Kunakuja kwenye sifa zake, nishaangalia kule sifa zake, na HDMI, ina slot ya earphone, ina DPI, kwa naziandika hapo sifa zake. Ni muhimu unavyoitengeneza post ya product ukatoa baadhi ya sifa zake ili watu watakapoitizama hiyo posta waweze kupata taarifa zote muhimu, kuanzia jina, model number, sifa zake baadhi unaziweka. Bado naendelea kuangalia hapo hiyo, kwa naendelea kubadilisha huko. Kwa bei ni nafuu, muhimu na ni muhimu kuweka maneno ambayo unataka yaonekane kwa haraka yakawa makubwa zaidi. Kwa mfano kama bei, hao walisema hawaweki bei, lakini naona bei nafuu ni kubwa. Kwa mtu atakapoangalia hiyo posta moja kwa moja ataona ah, okay, hiki kitu ni bei nafuu. Mawasiliano, Instagram account zao, nini na nini, hivyo ni vitu muhimu. Kwa hiyo nafikiri nimefika hatua za mwisho hapo, naweza nikaichukua nikawatumia ili waweze kupost kwenye social network zao. Asante. Karibu Afrika Nyumbani tukusaidie.